Mheshimiwa Swai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri, lakini wananchi wa Longido wana hamu sana na shule hii na hadi sasa wako tayari kusaidia kujitolea kwa nguvu kazi zao wenyewe ili basi kuendeleza shule hii. Je, serikali haioni haja kuwapa kipaumbele wananchi hawa ambao wako site tayari? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya CCM ina malengo mema ya kuzalisha wahitimu mahiri wa masomo ya sayansi na wananchi wa kata ya Kikatiti katika wilaya ya Meru wamejitolea ujenzi wa shule, ujenzi wa maabara katika shule ya Ngeku Sekondari. Je, serikali itawasaidia wananchi hawa kumaliza maabara hii lini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zaytun Swai, kwanza nianze kumpongeza yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge kwa maana amekuwa mstari wa mbele katika ufuatiliaji wa fedha hizi kuweza kupelekwa katika mkoa wa Arusha. Na nikijibu swali lake la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi ilianza na phase 1 ya shule 10 za mwanzo ambapo bilioni 30 zilitumika, na kwa sasa katika mwaka huu wa fedha ambao tupo, yani wa 22/23, tunaenda kwenye phase 2 ambapo disbursement ya shule 9, fedha za shule 9 itafanyika muda si mrefu, ikiwemo ya shule ya Arusha ambayo wao wenyewe wamepanga kuijenga kule Longido. Nikienda kwenye swali lake la pili, kama nilivyosema hapo awali kwenye majibu mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya tathmini kwa ajili ya maboma haya yakiwemo haya ambapo yapo kule kwenye kata ya Kikatiti, kwenye shule hii ya Ngeyuki, kwa ajili ya kuona ni uhitaji wa fedha kiasi gani ambao tunao ili baadaye tuweze kana wenzetu wa Wizara ya Fedha na kuomba fedha hizi kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma haya.